Jina la Yesu Kristo. Majina naitwa Alpha Aldo, na siku ya leo katika YouTube channel hii natamani nizungumze nayo kwa habari ya uaminifu wa Mungu juu ya ahadi zake. Mungu ni mwaminifu juu ya ahadi zake. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari ule wa 19 ya kuwa Mungu si mtu aseme uongo, si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatatenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Kimsingi maneno haya yanazungumza kwa habari ya uaminifu wa Mungu. Kama angelikuwa mwanadamu, Mungu angesema uongo, maana yake ahadi zake angeweza kumwahidi mtu zisitimie kwake, lakini Mungu si mtu hata aseme uongo, maana yake ahadi zake ni kweli na ni amina. Ikiwa amekuahidi, ndivyo itakavyokuwa. Mazingira hayatabadili, watu hawatabadili, wala shetani hawezi kubadili. Kila ambacho Mungu amekuahidi lazima kitatimia juu ya maisha yako. Neno la Mungu linasema ya kuwa kwa habari ya Ibrahim alimwahidi kwa habari ya Isaka, ilimchukua miaka 25. Isaka akatimizwa kama ahadi kwa Ibrahim. Ni kweli muda ulikuwa ni mrefu, lakini Mungu hakusema uongo. Alivyosema na Yusufu akiwa kijana mdogo ya kuwa Yusufu atakuja kuwa mtu mkuu, Mungu alitimiza ahadi hiyo. Ilichukua miaka takriban kama miaka 13 hata Yusufu akawa kwenye nafasi ambayo Mungu alimkusudia. Mungu si mtu aseme uongo. Nazungumza na mtu mmoja ambaye anasema ahadi za Mungu kwenye maisha yangu naona kana kwamba Mungu ameisahau, naona kana kwamba labda Mungu ameahirisha mpango wake juu ya maisha yangu, kwa sababu naona miaka inaenda, siku zinaenda, lakini kile ambacho Mungu alisema nawe kana kwamba hakiwi kama vile ambavyo Mungu alisema nawe, na ukikumbuka mazingira aliyokwambia, wakati mwingine unahisi kukata tamaa. Sikia neno hili siku ya leo, Mungu si mtu aseme uongo. Kila alichokwambia, lile alilonena litakuwa. Mwamini Mungu wala usikate tamaa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 12 ya kuwa siri ya kuzirithi ahadi za Mungu lazima, namba moja ni kumwamini Mungu, na namba mbili kuwa na moyo wa uvumilivu. Ndipo inazungumza kwamba tusiwe wavivu, bali tufananie walizozirithi ahadi za Mungu kwa imani na kwa uvumilivu pia. Heri aliyeamini yale yaliyonenwa na Bwana, kwa maana yatakuwa kwa wakati wake. Ahadi za Mungu zinatimia kwa wakati wake. Yapo majira ambayo Mungu ameyakusudia kwa habari ya ahadi zako kutimia. Haijalishi siku zitapita, haijalishi nyakati zitapita, lakini ahadi zake Mungu lazima zitatimia. Hili ni neno la kweli na ni neno la kuaminiwa ya kuwa ahadi za Mungu ni za kweli na lazima zitatimia, kwa sababu yeye si mwanadamu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute kwamba kwa nini nilisema hivi, labda aseme nisingalisema. Hapana, Mungu ambalo amelinena limeshakwisha kuwa, na ndivyo lilivyo. Ahadi za Mungu ni kweli. Nazungumza na mtu ambaye anabidi alisikie neno hili kwa sababu ya nyakati anazozipitia. Anaangalia mazingira, anaangalia hali yake ya sasa, anasema sijajua itakuwaje. Mwamini Mungu kwa kuwa Mungu ni kweli, ahadi zake ni kweli. Naam, ahadi zake ni amina na kweli. Shalom, Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe pamoja na kushare. Mungu akubariki sana. Amen.